Ambayo serikali tutafanya sisi kwa kukamata watoto hao na kuwatafuta kujua wao wametoka wapi na kuchukua hatua stahiki dhidi yao. Kuna haja ya kukaa pamoja kama jamii manispaa ya Sumbawanga, tuwe na jibu la kudumu. Tuje kama tutengeneze kongamano, mtaalamu wa mambo ya jamii, tutengeneze kongamano, watu wajadili, tupate mawazo ya wananchi wengine hapa, tunafanyaje? Vinginevyo hivi tutakuwa tunafanya mdundo, ngoma mdundo, unadundo, watu wanacheza, wanamaliza, wanaondoka. Watoto hawa ni wengi, wana umri mdogo. Watakapofikia miaka 14, 15, 16, 20, nakwambia hivi, watapiga watu bakora wewe usiku. Alafu wanatuma kuiba madirishani, ni wepesi kupenya kwenye madirisha, kwenye nondo. Ndugu zangu, hili ni bomu. Kama hatutakuwa na majibu ya sasa hivi kwa ajili ya baadaye, sisi tutakuja kulaumiwa kwa nini tulilea hili jambo. Lakini pia inategemea na mfumo wa maisha. Na watoto hao wengi wazazi wao wana dini, wajibu wake. Lakini sheria pia ina nafasi. Inatokea mtoto aende shule, lakini baba akiwa ameshindwa kulea watoto, sheria kifungu cha 167 kinasema anatakiwa pia ashtakiwe. Kwa hiyo OCD endelee na bwana wa ustawi wa jamii kushirikiana na ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, piteni huko kukamata watoto watoke huko mitaani, lakini tuwape pia mwongozo. Mtoto yupi ambaye hana baba na mama, au ni mtoto yupi ambaye baba yake na mama yake amemtuma kwenda kutafuta pesa kwenye mitaa? Vinginevyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, manispaa yetu hakika itakuwa na wezi wa kupindukia. Kama panyarodi walikuwepo da, watakuwepo panyarodi hapa.
Tatizo la watoto wa mitaani ni tatizo ambalo tumekuwa tukikabiliana nalo sisi kama halmashauri, kama idara na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na mikakati ambayo tumekuja nayo sasa hivi ni kuhakikisha kwanza jamii inapata elimu, na tunaiasa jamii kwamba popote unapomwona mtoto tambua kwamba una wajibu wa kwanza, kwa sababu malezi ya watoto yanaanzia katika ngazi ya familia, yanakuja kwa jamii na serikali tunaongeza mkono pale ambapo jamii inakuwa imeishia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, iko kwenye taarifa hii kurasa namba 1 kuna msitizo wake wa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa inaonyesha hapa kwamba halmashauri ina mzabuni na mzabuni akashinda kazi mkaimisha madarasa yote kata kwenye kata, lakini mkaenda mbali mkaisema kata zenye mapato mengi mnaipa 40% na kata zenye mapato madogo karibu nusu mnaipa 60%.
Kwa hiyo wewe kama mzazi, kama mdau, unapomwona mtoto hana mwelekeo na au ukimwona mtoto ni kama anababaika, unaweza ukaanza kumdadisi kwa kumhoji baadhi ya maswali, utapata taarifa kamili.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na mkanganyiko ambao kiukweli lazima mtusaidie, kwa maana leo mnatupa kata sisi usimamizi wa kukodisha gari na kuzoa hizi taka kwenye kata zetu, lakini tunapokusanya mapato yanakuja kwenye halmashauri.
Basi unaweza ukawasiliana na ofisi za serikali, kituo cha polisi, ofisi za halmashauri. Mikakati ambayo tunayo, kwanza tumegundua kwamba kama serikali tusipochukua hatua, hawa watoto ndo matokeo yake wanaingia kwenye makundi ya uhalifu na amani inatoweka mitaani.
Sasa yanapokuja kwenye kata hayaji kwenye mkoa unaostahili Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo linatukwamisha kwa maana utekelezaji hauendi kwa wakati. Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlishindwa na mzabuni wenu kwenye halmashauri, mnaonaje sasa kama tutaimishe mapato yale sasa tunapokusanya yaingie moja kwa moja kwenye akaunti ya kata, ili sisi kamati ya maendeleo ya kata tuipangie matumizi na tuweze kuyatumia matumizi ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuliko kuingia kwenu kwenye halmashauri na kwenye kata.
Kwa hiyo tulichokuwa tumekuja nacho kwanza ni kupita katika redio mbalimbali na pia gari ya matangazo. Kuna maeneo takribani 6 ambayo hao watoto wanakuwa wanakaa maeneo hayo kwa ajili ya kuomba na kwa ajili ya kudokoa vyakula.
Kwa kweli zabuni mnatuchelewesha na jambo haliendi kwa wakati na haliendi kwa weledi.
Yaani mtu akila, wao wanakimbilia yale makombo wanakula.
Na ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwenye kata zetu wenyeviti wa serikali ya mitaa wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa zoezi hili, na tusipowasherehesha kinagaubaga, kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazileta matokeo.
Haileti taswira nzuri. Sasa maeneo hayo tumeweka askari kwa maana mgambo muda wa mchana, alafu na mida ya usiku wanapita askari wetu.
Kwa hiyo naomba sasa mwachane mapato kuja huku yarudi kwenye kata yetu ili sisi tuyasimamie wenyewe kama kamati ya maendeleo ya kata, ili jambo liende kwa wakati na kwa muda mwafaka.
Na sisi kwenye redio pia tumepita kama wataalamu, tumeelezea dhana nzima ya mtoto ni nani, mahitaji na haki zake. Kwa hiyo unagundua kwamba changamoto nyingine ambayo tunakabiliana nayo ni umaskini. Baadhi ya kaya maskini au watoto wanaona kuliko kukaa nyumbani basi wanaingia mtaani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi hii
Sasa kupitia mpango wetu wa kunusuru kaya maskini, tunapowadadisi, niliposema mgambo na askari ni kwa ajili ya kuwapata wale watoto na tunaanza kuhojiana nao.
hasa katika mada hii hapa. Mheshimiwa alipoporomoka kana rudi sisi kwenye kata zoezi ile tena, na mimi nashauri kwa sababu mzabuni alipewa nafasi ya kukusanya taka na asilimia fulani alikuwa anapewa kama sikosea asilimia 75, 25 zinaenda kuja huko.
Katika kuwadadisi, basi wanatupeleka kwenye nyumba zao au makazi yao, tunakutana na zile familia, basi tunawaingiza kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini. Huu mpango wa kunusuru kaya maskini ni mpango mzuri, mpango endelevu, kwa sababu wapo ambao wanafanya vizuri na wanaondokana na umaskini na hadi tunawatoa kwenye mpango.
Basi tunakaribisha kwenye kata tuendelee utaratibu ule ule, kata wawe wazabuni wa kukusanya taka, ile 20% ije huku, 75% wabakiwe nayo, ili zoezi la kuondoa taka liweze kufanikiwa.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo, lakini njia nyingine, kuna baadhi ya watoto wanatoka mikoa jirani au wanatoka halmashauri jirani.
Aidha, ilikuwa tu ushauri namba 2. Sasa hivi tunasema tunaenda na sayansi na teknolojia.
Tunao wataalamu wetu, afisa ustawi wa jamii, tukishawabaini basi ni jukumu letu sisi kama serikali kuhakikisha tunampeleka huyo mtoto hadi nyumbani kwao, kama ni wilaya ya Kalambo, Nkasi, basi huko anapelekwa, au Sumbawanga DC anapelekwa kule.
Baadhi ya halmashauri taka hizi zimegeuzwa kuwa mbolea, zimegeuzwa kuwa ni raw material kutengeneza mbolea. Nadhani kama halmashauri tuna haja sasa kuanzisha kiwanda, kama Mheshimiwa Sumbawanga, tuanzishe kiwanda sasa cha kuchakata hizi taka ili ziwe raw material, ili turahisishe kuondoa taka mitaani zikafanya kazi kiwandani, ili tuweze kupata mbolea ambayo inatokana na taka hizi ambazo mitaani, kwa sababu kwenye mitaa tumepata kero kubwa sana.
Tunapokewa na afisa ustawi wa jamii, tunashuka chini mpaka kukutana na familia yake. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii, vita Dhidi ya hili janga kubwa la watoto wa mitaani, sio la serikali peke yake, ni la serikali, wadau na jamii.
Na asilimia kubwa kwa asilimia kwenye mitaa ni sisi vijana. Kwa napigiwa simu mara kwa mara kuhusiana na swala hili la taka.
Nikisema wadau, namaanisha taasisi zisizo za kiserikali, NGOs, CSOs.
Na mara nyingi tunapowasiliana watu wa mazingira manispaa huwa hawana gari. Utakuta wakati mwingine kwa mfano watu wanatoa michango, gari inapita kwa wiki mara moja.
Kwa hiyo wewe jamii una wajibu wa kwanza, unapoona mtoto yuko mtaani ujue, umdodose.
Eneo la Kantalamba unaweza kupita mwezi gari isipite, na kila siku tunapigiwa simu. Sasa ili kuondokana na hilo, mimi nilikuwa nashauri kama tutashindwa kuwapa zabuni kata wasimamie zoezi zima la kukusanya pesa na kubeba ile taka, option namba 2, twende na kuanzisha kiwanda cha kuchakata hizi taka za mabomba.
Mambo mengine ni ya ushauri wa kinasii, ushauri nasaha, ushauri wa kisaikolojia, lakini pia sisi tunatoa na elimu, kwa maana mzazi ajue wajibu wake ni nini kama mzazi, na jamii ijue wajibu wake ni nini kama jamii. Asante.
Naomba kuwasilisha.
Kuna watu ambao wanatoka nje ya nchi, tuna taratibu nzuri kupitia ofisi ya uhamiaji. Sasa hawa ofisi ya uhamiaji wao wanajua taratibu, sheria, namna ya kubaini wazazi au nani aliyemuingiza, kwa sababu ni kinyume cha sheria kumuingiza au kumwezesha mtu ambaye sio raia kuingia nchini na kumtumikisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Kwa kuwa kiwanda kile kiko katika mratibu mambo ya pesa kwenye halmashauri yetu. Je, kwa kuwa stendi ya Kapina imekuwa ikitumika na vijana waliopo pale ambao ni vibarua tangu mwezi wa 6 mwaka jana mpaka sasa hawajalipwa pesa yoyote.
Kwa hiyo watu wenzetu wa jeshi la uhamiaji wao wanahusika na tunawashirikisha tukibaini huyu sio raia.
Je, halmashauri hii haioni kana kwamba tunaweza tukapoteza mapato kutokana na kutolipa vibarua wa pale stendi?
Na wao kama ambavyo nimesema, tunakuwa na vikao kazi kati ya sisi na ofisi ya OCD.
Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni tatizo kubwa kwa sababu tunasimamia mapato ya halmashauri, lakini wale ambao wanasimamia mapato na wanakusanya pesa
Pia tukikuta kuna kesi mbili tatu za ambao sio raia, basi OCD anawasiliana na ofisi ya uhamiaji na tunapata msaada kutoka huko.
Tupe takwimu zikoje watoto mitaani kwa sasa?
hakuna kitu wanachopata chochote. Hii imekuwa ni tatizo.
Takwimu zimekuwa zikibadilika kwa maana 2020 tulikuwa na watoto takribani 56, na kwa takwimu za juzi tuna watoto 102.
Hamuoni kana kwamba mlipopita kuangalia changamoto mmezishughulikieje changamoto zile? Swali langu.
Kwa hiyo takwimu ni kama imeongezeka, lakini inasababishwa na wengine wanaoingia na wale ambao tumewabaini, tunaowaunganisha na familia zao, na kutokana na kukua kwa idadi ya watu pia na ili swala linaonekana kama linakuwa, lakini na kuhakikishia ndugu mtangazaji, tuko kazini na mikakati inaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu vibarua, naomba taarifa walizungumza wajumbe waliopita, sema kwamba kwamba takataka mzabuni inaisha tarehe 16 mwezi wa pili, ambapo mzabuni ule kwa sehemu kubwa alianza kuonyesha, alianza kuonekana kwamba anatenda kazi yake vizuri.
Kadri mkakati wa kwanza tunapogundua umepitwa na wakati, basi tunakuja na mikakati mipya.
Sasa ilitakiwa tuweze kurudi kwamba changamoto ambazo anazielekeza mwenyekiti alikuwa anafanya zoezi, kwa sababu katika huu utaratibu mpya ambao umeletwa ambao unasimamiwa na ofisi za mkurugenzi ni mambo ya makelele, miji ni michafu, takataka zinakuwa kwenye matuta zinaoza.
Kwa mfano hili la kutangaza na vyombo vya habari, kutangaza na magari ya matangazo kwamba maeneo ambayo wale watoto wanashinda, maeneo ambayo wanacheza, basi mmiliki aidha wa hoteli au sehemu ya mgahawa naye anaingizwa sasa kwa sehemu ya operation katika kuwabaini, kuwatambua na kuweza kukutana nao.
Tunaposubiri gari ifike kwa wakati, unakuta wiki mbili, wiki tatu gari haijafika, takataka zinatoa harufu. Sasa naomba kwamba turudi tena kwenye mzabuni wetu, tuangalie changamoto zipi ambazo zilikuwa zinamkabili, tumpe nguvu aweze kurekebika.
Ongelee kwanza familia ambazo tumeziunganisha, kwa maana tumebaini wanatoka kaya maskini, na familia ambazo tunakuta kwamba aidha baba hayupo au mama hayupo. Jumla ni familia 37. Kwa takwimu zinaonekana kama ni chache, lakini ndugu mtangazaji, hizi tunaongelea ni kaya 37 ni za kutosha ambazo sisi tunajivunia, kwa maana ukiangalia kwenye wale 56, ukiangalia 37 tukaweza kumanage kukutana nao. Wengine tuliwakuta wanatoka nje kama familia 6 wanatoka nje ya mkoa, kwa maana nje ya halmashauri ya mimi. Kwa hiyo ni familia hizo ambazo tumeweza kuwaunganisha.
Inaisha malipo